Karibu tena katika video ya tatu ya kujifunza namna ya kupanga Rubik's Cube. Natumai umeshajifunza video ya kwanza na ya pili, na mimi unafurahia. Hatua inayofuata huwa ni ngumu na ni rahisi. Ni rahisi pale ambapo utafuata hatua kwa hatua na utarudia mara mbili au mara tatu bila kukata tamaa. Lakini ni ngumu pale ambapo utaenda bila utaratibu, kwa sababu unaweza ukakosea kimoja, ukahisi kukata tamaa, ukaona huwezi tena kukamilisha. Kwa hiyo nikukaribishe tujifunze kwa pamoja. Ninaomba tu usikate tamaa, ninaomba uwe tayari, amini kwamba unaweza na uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako ni mkubwa sana. Kwa hiyo usikate tamaa, wewe ni miongoni mwa watu wenye uwezo mkubwa waliopo katika ulimwengu huu. Umeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Karibu tujifunze pamoja. Zaidi ya yote, ikiwa video hizi zinakufurahisha, zinakubariki, subscribe, comment, tia na like, share na rafiki yako mwingine. Naamini kila mtu anatamani kujifunza namna ya kupanga Rubik's Cube. Tafadhali share kwa wengine pia waweze kufurahia. Comment below tuone maoni yako, ili na sisi pia tupate moyo wa kutengeneza video nzuri kwa ajili yako rafiki.
Kabla tujaendelea na hatua yetu ya tatu, kuna vitu natamani uvifahamu. Kuna kanuni ya mkono wa kulia na kuna kanuni ya mkono wa kushoto. Kanuni ya mkono wa kulia ipo hivi. Huu upande wa mkono wa kulia unaupandisha juu, alafu huu upande wa juu huu tunauzungusha kuelekea upande wa mkono wa kushoto, alafu tunarudisha upande wa kulia chini, alafu huu tuliopeleka upande wa mkono wa kushoto tunaurudisha kulia. Hiyo ni kanuni ya kulia. Hebu turudie kuifanya. Juu, kushoto, chini, kulia. Juu, kushoto, chini, kulia. Kwa Kiingereza wanasema right U-turn, right anti-clockwise, U-turn anti-clockwise. Na left algorithm, upande wetu wa mkono wa kushoto tunaupeleka juu. Huu upande wa juu huu tunaupeleka mkono wetu wa kulia. Alafu tunarudisha upande wa mkono wa kushoto chini, alafu tunarudisha upande wa juu kuelekea upande wa kushoto. Haya, twende juu, kulia, chini, kushoto, juu, kulia, chini, kushoto. Kwa Kiingereza left algorithm, U-turn anti-clockwise, left anti-clockwise, U-turn clockwise. Sasa tuende kwenye kukamilisha mstari wetu wa pili. Kwa tunachoenda kukifanya ni kushika Rubik's Cube yetu uso wa njano ukiwa juu. Baada ya hapo, tunaenda kutafuta kingo zisizo na rangi ya njano. Kingo zisizo na rangi ya njano kwa sababu tupo kwenye uso wa rangi ya njano. Haya, tunaanza. Hii inayo rangi ya njano, tunaachana nayo. Hii haina rangi ya njano. Kwa kuwa haina rangi ya njano, ni kingo yetu tunayoitafuta. Kwa hiyo ili kwenda kuitumia, tunahakikisha hii kingo imelingana rangi yake na rangi ya katikati. Kwa hiyo hapa sio pahali pake sahihi. Hapa ni pahali pake sahihi. Haya, tushike hii kingo na rangi yake kutuelekea sisi. Angalia, hii kingo ni ya blue. Ipo na rangi gani? Nyekundu. Haya, ni upande gani wenye rangi nyekundu? Huu au huu? Jibu ni upande huu wa kulia ndio una rangi gani? Nyekundu. Kwa kuwa upande wa kulia ndio una rangi nyekundu, tunachoenda kukifanya ni kuzungusha hii kingo mbali na upande wetu wa nini? Wa kulia. Mbali na upande wa kulia inamaanisha tutaipeleka upande wa kushoto. Baada ya hapo, kwa kuwa rangi yetu nyekundu iko upande wa kulia, tunaenda kufanya kanuni ya right algorithm. Haya, tuende kwenye right algorithm. Tukishakamilisha right algorithm, tunakuwa tumeshavuruga uso wetu mweupe. Kwa hiyo tunachoenda kukifanya ni kurekebisha.
Wakati tunaporekebisha tunatakiwa tuangalie hii iko upande gani? Wa kushoto. Kwa kuwa iko upande wa kushoto, tunaenda kufanya left algorithm. Wakati tunafanya left algorithm, hii ndio kingo yetu tunayotakiwa tuiweke eneo la tukio. Kwa hiyo kwa kuwa tunafanya left algorithm, kingo yetu hii iko eneo la tukio baina ya blue pamoja na nyekundu. Haya, tunaenda kutafuta ukingo mwingine. Ukingo ambao hauna rangi gani? Ya njano. Hapa ziko mbili. Ngoja tuchague hii ambayo haijalingana ili tufanye zoezi la kwenda kulinganisha. Tunaenda kulinganisha rangi ya blue hiyo hapo. Haya, tunaenda kutafuta, je, hii ni rangi gani? Ya chungwa. Iko upande gani? Wa kulia au wa kushoto? Jibu ni upande wa kushoto. Kwa kuwa rangi yetu ya orange iko upande wa kushoto, tunaenda kupeleka uso wa juu huu mbali na upande wa kushoto. Kwa hiyo itaenda upande gani? Wa kulia. Tukishafanya hivyo, tunaenda kufanya left algorithm. Tumekamilisha. Kwa kuwa tumefanya left algorithm, upande wetu mweupe tumeufanyeje? Tumeuvuruga, tunatakiwa tukaurekebishe. Itageukia upande gani? Wa kulia. Kwa tunaenda kufanya right algorithm. Tukumbuke hii ndo kona yetu na hii ndo kingo yetu. Right algorithm. Kitu cha ujanja nachoweza kukupa hapa, ikiwa upande wako umegeukia kulia, edges yako unaenda kuifanya ni ya upande wa kulia. Utakapofanya right algorithm, baadaye unakuja kufanya left algorithm. Kwa iko hapa inamaanisha upande wetu utakuwa wa rangi gani? Ya chungwa, ambao ni upande wetu wa kulia. Kwa tunaipeleka away au mbali na upande wa kulia, alafu tunaenda kufanya right algorithm, kisha tunafanya left algorithm. Wow, tunakuwa tumemaliza. Mfano, ukakutana na scenario au hali ambayo huku kote kujakamilika, alafu hapa juu kote kuna rangi ya njano, rangi ya njano. Unachoenda kukifanya, unachagua tu upande unaotaka. Kwa mfano tunataka hii itoke hapa ili huku tuweze kusuluhisha. Kwa hiyo unachoenda kukifanya, unafanya left algorithm kwa kuwa unataka ya kushoto ifanyeje? Itoke. Alafu mwisho wa siku juu utapata kingo ambayo haina rangi gani? Ya njano. Kwa hiyo mwisho wa siku unaenda sasa kufuata zile kanuni zako. Aha, kanuni yangu ni ipi? Huu ni upande mwekundu, huu ni upande wa kijani. Kwa hiyo napeleka mbali na upande wa kijani. Alafu nafanya right algorithm, kisha nitafanya left algorithm. Kwa hiyo unakuwa umekamilisha zoezi lako. Hii ni hatua ambayo wengi wanakata tamaa kwa sababu unakosea. Mwingine unakuta amesahau kufanya uso umgeukie yeye. Kwa hiyo akienda kufanya right au left algorithm anajikuta hapangi katika usawa wake, anakata tamaa. Mwingine unakuta sawa ameshagundua hivi, lakini anasahau kumove hii away, anasahau kufanya hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku anaenda kusolve tu right algorithm, anajua kwa sababu yupo kushoto basi nafanya left algorithm, anasahau kwamba hii inatakiwa iende away. Kwa hiyo anajikuta amefanya nini? Left algorithm. Akishamaliza, mbona sijasuluhisha wakati tayari nilikuwa nimejua vizuri, kumbe amesahau kumove hii away. Unaona bado iko pale pale kwa kuwa amesahau kumove away. Kwa hiyo ni makosa kadhaa ambayo unakuta mtu anayafanya kwa kuwa wakati mwingine ana haraka na anaishia kukata tamaa na kuona Rubik's Cube ni ngumu, lakini nakuhakikishia kwamba ni rahisi. Karibu tujifunze pamoja. Like hapo chini kama umeona video hii inakusaidia vizuri na umeelewa. Kama kuna sehemu umeona kuna ugumu, usisahau kucomment ili tuweze kueleweshana na wewe ufurahie kusolve Rubik's Cube. Karibu.